Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Saido kapindua meza Yanga. Striker wa Yanga Saidi Ntibazonkiza almaarufu kama Saido, mwishoni mwa msimu ulioisha jina lake lilianza kutajwa miongoni mwa watakaopitiwa na panga, lakini mchezaji huyo ameonekana kupindua meza mbele ya kocha wake Nasreddine Nabi na sasa ni nguzo muhimu ya mauaji kikosini. Yanga ilinasa saini ya Saido kwa mkataba wa miaka 2 kupitia usajili wa dirisha dogo Oktoba 2020, muda mfupi akitokea kuifunga Taifa Stars katika mchezo wa kirafiki akiwa na timu yake ya taifa ya Burundi. Alianza maisha Jangwani kwa kishindo akihusika katika mabao 6 kwenye mechi 4 za Ligi Kuu Bara, akifunga mawili dhidi ya Dodoma Jiji na Prisons na kutoa asisti 4, 2 katika mechi walioshinda mabao 3-0 dhidi ya KMC na asisti nyingine moja kila mechi waliposhinda mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji walipoichapa Ihefu mabao 3-1. Hata hivyo, baadaye majeraha ya muda mrefu yalimsumbua huku matatizo ya kinidhamu ikiwamo kutaka kutoka uwanjani baada ya kufunga bao wakati mechi ikiendelea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, akipingana na uamuzi wa aliyekuwa kocha wa wakati huo Juma Mwambusi wa kumwanzishia benchini, vikaanza kumfuta Saido katika ramani za Yanga. Lakini baada ya kuomba radhi kwa tukio hilo ambalo lilishuhudiwa live na kocha Nabi ambaye alikuwa jukwaani siku hiyo baada ya kuwasili kupewa ajira Yanga, Saido sasa amekuwa mtu mpya. Amerejeshwa kikosini baada ya kuumia kwa Yacouba Songne na anakiwasha ile mbaya. Msimu huu tayari amefunga mabao 2 na kutoa asisti 2. Striker wa zamani wa timu hiyo Saidi Bahanunzi alisema Saido alifunga mabao 2 timu ikiwa na uhitaji na presha kubwa, na kwamba ni ufundi wa mbinu na kucheza kwa akili. Na nukuu, angekuwa mchezaji mwoga angekosa, lakini alijivika ujasiri akapiga, alisema. Mchezaji wa zamani wa Kagera Sugar George Kavila alisema uzoefu wa striker huyo ni faida kwa timu hiyo, hasa wakati wa mechi ngumu za kupata matokeo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.